Na mtazamaji, karibu tena, na kama alivyokujuza awali tutakuwa tunazamia mazungumzo, lakini kwa sasa tuvuke mubashara kule Bondo katika eneo la Opoda Farm ambapo ni boma rasmi la mwenda zake hayati Raila Odinga, ambapo viongozi kutoka jamii ya Kisii ya ikiwemo Fred Matiang'i ambaye alikuwa ni waziri wa usalama kipindi kimoja nchini Kenya, wamefanya ziara katika eneo la Opoda Farm kufariji familia ya Odinga. Tuvuke mubashara ambapo sasa hivi viongozi wanazungumza katika eneo la Opoda Farm.
Sitaka kupoteza muda, isipokuwa nimekumbuka nikiwa kijana mdogo nimemaliza University of Nairobi. I studied mechanical engineering just like Baba. Nilipata nafasi ya kufanya in one of Baba's organizations. Wakati ule ilikuwa inaitwa Bakri Energy, saa hizi inaitwa BE Energy. Nilifanya kazi pale, it was my first job in the petroleum distribution business. Wakati huo I'm fresh from university, natafuta kazi yoyote, na hiyo kazi ya BE naikumbuka sana kwa sababu wakati huo iliniwezesha ku provide for my family. Baba came to the constituency in 2023 things on behalf of the Bomachoge Borabu people. I just wanted to say thank you. God bless you.
Asanteni sana mheshimiwa. Kuna wazee kutoka Kisii and Nyamira, or Gusii generally, Council of Elders who came, and we will be incomplete. Mama Ida, yeah, we will be incomplete without wazee. Panapo wazee hapaharibiki jambo. Ningaliomba wasimame, tapata nafasi baadaye kidogo wakisettle down. Wazee wa Gusii wamekuja, Council of Elders Kisii and Nyamira, just be upstanding, muonekane kwamba tumekuja kuomboleza kama Wakisii kuambia mama pole. Basi ketini wazee. In amidst us we have the Deputy Governor of Nyamira who just came in shortly a while ago, Honorable Governor, Deputy Governor. Oh, I thought he was here. Sorry. Oh, yes. Mnaweka governor kule nyuma, His Excellency. The Deputy Governor of
Na mtazamaji.